Ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Takwenda kumwabudu Bwana tukisema yeye mahali alipo yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukiweza unaweza kuimba nasi, unaweza kuabudu nasi, kuweka moyo wako tayari kwa ajili ya neno ambalo liko tayari. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Tunasema alipo Roho yote yanawezekana, maana yeye ndiye tutiaye nguvu kila uchao. Ni yeye ametushindisha vyema mpaka kufika hapa ndani ya hema lake. Ana makusudi na maisha yetu, yeye ni mwaminifu. Haleluya. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho
Yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Alipo Roho
Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Alipo Roho
Roho yote yanawezekana.
yote, yote
Alipo Roho yanawezekana.
Roho alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana.
Palipo
Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Roho,
Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
alipo Roho,
Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
alipo Roho,
Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
alipo Roho yote yanawezekana.
Alipo
Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho,
Alipo Roho, yote yanawezekana. Palipo Roho yanawezekana.
alipo Roho,
Palipo Roho, yote yanawezekana. Palipo Roho yanawezekana.
alipo Roho yote yanawezekana. Ni katika kazi yako, ukimkaribisha Roho yanawezekana tu. Ni kwenye familia yako ambaye haijatulia, ina msukosuko, ukimwalika Roho yote yanawezekana. Ni kwenye ndoa yako ambaye haijasimama, ukimwalika Roho yote yanawezekana. Maana yeye ndiye mwanzilishi wa imani, tena yeye ndiye mtimilifu wa imani. Anasema, niiteni wakati wa shida nami nitawaitika. Nasi tunamkaribisha Roho jioni ya leo aweze kututawala na kutuongoza. Haleluya. O yote
Yanawezekana,
yote
yanawezekana, palipo Roho yanawezekana.
alipo Roho, yote
Yanawezekana,
yote
yanawezekana, palipo Roho yanawezekana.
alipo Roho, yote yote
Yanawezekana,
yote
yanawezekana, palipo Roho yanawezekana.
alipo Roho. Haleluya. Yote yanawezekana kwako. O yote
Yanawezekana,
yote
yanawezekana, palipo Roho yanawezekana.
alipo Roho, yote,
Yanawezekana, yanawezekana, palipo Roho yanawezekana.
hata kama ni kwa familia yako, kazini kwako, alipo Roho yanawezekana. Imba yote
Yanawezekana, yanawezekana, palipo Roho yanawezekana.
yote yote.
yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Roho,
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Alipo Roho,
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana. Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana. Alipo Roho,
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
alipo Roho, alipo Roho,
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
alipo Roho,
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Imba yote,
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Ni wakati wako sasa umwambie Roho, yote yanawezekana, maana yeye yupo. Baba, uwepo wako ni mzuri katikati ya macho ya watu wako. Watu wako wanakufurahia Bwana, maana ulipo yote yanawezekana. Tumekuona ukifanya kazi Baba, unatulinda, unatupa uzima, unatupa uhai bure. Wengi wanaotafuta uzima huu kwa gharama nyingi, lakini wewe unaturehemia tu. Oh, haleluya! Asante Bwana, maana wewe ni mwema. Yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
yote.
Yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Mrudishie Mungu shukurani kwa kukulinda.
Tu mchana mzima wa leo. Baba, tunakushukuru Baba kwa ulinzi wako. Wewe ni Mungu mwema Bwana. Wewe ndiye umetulinda mchana mzima Bwana. Umetuongoza kwa shughuli mbalimbali. Tumefika tena chini ya hema lako Baba. Hii ni nyumba yako uliyoichagua na kuagiza Bwana tuweze kukutana kama Roho anavyohitaji Baba. Tunakuomba Bwana, waacha Bwana mioyo yetu ikatawaliwe na wewe. Ibada hii mikononi mwako Baba. Mioyo yetu iwe tayari kupokea Baba neno ambalo umeliweka tayari Bwana. Sisi hatuwezi kitu wenyewe, lakini unatuwezesha Bwana. Bwana, wokovu unatoka kwako Baba. Ulinzi unatoka kwako Bwana. Tunalala na kuamka ni kwa ajili ya neema yako Bwana. Si kwamba tumestahili sana, ni kwa sababu ulipo Baba yote yanawezekana. Sante Mungu wa mwanzilishi. Sante Mungu wa missionary uliye ndani ya mtumishi wako. Sante kwa wema wako Baba. Sante Mungu uliye hai. Sante Yesu. Yote
Yanawezekana,
yote
yanawezekana, alipo Roho yanawezekana.
Pigie Mungu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Kufika hapa si jambo rahisi, ulinzi umetoka kwake. Tunakwenda kumtukuza Bwana tukisema anatosha. Ndiyo maana ametupa nafasi hii kuja chini ya nyumba yake aliyeichagua ili tuweze kujengwa tunapoelekea kipindi cha maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Kama anatosha mpigie makofi. Ni Mungu aliye hai, Mungu wa mwanzilishi. Usiangalie shida yako, usiangalie upungufu wako, we mwambie watosha tu. Ana kusudi la kukuleta jioni ya leo. Haleluya. Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha Bwana, unatosha Baba, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha Baba, unatosha Bwana, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa
Shangilie Bwana Yesu, mikono juu namna hii. Tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu. Unaweza Bwana, unaweza Yesu, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha. Wainua Bwana, unatosha Baba, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha Baba, unatosha Yesu, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Slow. Tunapanda pole pole hivyo tukiusikiliza mziki wa Yesu. Bwana wa mabwana, wewe watosha.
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 Yesu wa mbinguni, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana wa mabwana, wewe tosha.
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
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 Musica inapendeza kwa Yesu, kuna raha kwa Yesu. Oh, lift Jesus higher, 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 higher.
Haya, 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 haya.
Nimechoka, sili tena,
I'm tired, I'm not drinking again.
sijalazimishwa na mtu.
Nobody's forcing me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nilipofika mahali hapo nikapata habari kuna mtu anaitwa Elisha
That's why when I reached that point, I got the information that there is a man called Elisha.
anafundisha maneno ya Mungu kwamba ukimwamini Bwana Yesu na utubu dhambi zako, maana magonjwa ni kwa sababu ya dhambi,
He's teaching about the word of God. Now, once you believe in Jesus Christ and repent your sins, because diseases are because of sin,
na kama ni kwa sababu ya stress ya mawazo mengi,
and if maybe it is because of stress of life, you will be prayed by faith and you'll be healed.
utaombewa kwa imani ya tutapona. Na ukiona jambo waliowaomba una imani kweli, lakini haliokoki,
And if you find that you are praying for something by faith and it's not delivered, you're not going to deliver from it, then there must be a hindrance in your life.
huokoki nalo, kuna kizuizi cha mema ndani. Tunakaa chini.
Then you have to sit down.
Ndio nikaja hapa mwaka 76.
That's the time I came here in 1976.
Kaja hapa mwaka wa 76.
I came here in 1976.
Nikatamani Maana mizizi ndio hii, sanduku limejaa vidonge vya kila aina, ilizi nimevaa nikazitoa kwa mfuko nikatupa, nikasema na niende kufa huko kwa Yesu.
So I desired Because here are the herbs, and my box were filled with tablets. I was wearing charms. I took them from my pocket and threw them away. I said, let me go and die in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja nikakutana na mwanzilishi hapa na wahubiri wake.
So I came and found the founder here and his preachers.
Ndio mimi nasema mwili wangu umepita kwa mengi,
That's why
umepitia kwa mengi mwili wangu.
my body has passed through many tribulations.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nilipokuja kuaminishwa imani,
So when I came to be taught about faith, God enabled me to abide by it.
Mungu akanijalia kushika. Nimeugua hapa, lakini Yesu ni Bwana.
I have suffered here, but Jesus is the Lord.
Anasema wamngojao Bwana watapata nguvu.
He's saying those who are waiting for the Lord will get some new strength.
Nikamngoja Bwana Mungu
So I waited for the Lord God
katika Bwana wetu Yesu Kristo kwa imani.
in our Lord Jesus Christ.
Dhiki iko, lakini nikasema kule moyoni, kama ni kuzikwa, zikwe na watu wa Yesu.
Trials are there, but then I said in my heart, if it is being buried, let me be buried by people of Jesus Christ.
Nikafundishwa, kijana, ukiona twakuombea hupati,
And they told me, if you find that you are praying for you and not getting,
kuna dhambi gani maishani mwako?
then there is a certain sin in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikahubiriwa dhambi za laana,
I was taught about the curses,
chukia wazazi, kudharau wazazi.
hating my parents, despising my parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa vile nimechagua njia ya kupona kwa imani,
And I had chosen the way of getting hit by faith.
sikulazimishwa, nikaichagua.
I was not forced by anybody. I chose it myself.
Na yale masharti yake sasa, kwa vile nimechagua njia ya Yesu, haya masharti yake hii, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, sikuyaona magumu, maana nimechagua njia ya Bwana Yesu.
And now the conditions, because I've chosen the way of Jesus, now the conditions that you confess your sins one to another, I didn't find them to be difficult because I had already chosen the way of Jesus Christ.
Na nilipoyafuata, haleluya, yale sugu yakaona yapona moja moja, magonjwa sugu
And when I followed them, hallelujah, the very chronic ones got healed one after the other until today, from 1976.
mpaka leo, toka 76. Haleluya.
Hallelujah.